السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي سمع لمن حمده، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kama ilivyokuwa nafahamika kwamba tuko katika masiku bora ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Fajr kayapia masiku haya pale aliposema wal-fajr wa layalin ashr, anayapia masiku 10. Masiku hayo kama alivyotaja Ibn Abbas na wengineo katika masahaba kwamba ni ashru Dhulhijja, ni masiku 10 ya Dhulhijja, masiku ambayo yako katika ndani ya mwezi mtukufu, katika miongoni mwa miezi ambayo inakusanya ibada nyingi tofauti na miezi mingine, na ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kautukuza akaiwekea ibada hasatan, ibada ambayo miongoni mwa mambo ambayo ni mazuri zaidi ni ibada ambayo hukusanyika kwa watu wote, hukusanyika kutoka kila pande za dunia na kuwa katika sehemu moja, kuonyesha miongoni mwa shaairi al-Islam, katika kuonyesha miongoni mwa alama za Uislamu. Hapa ni kusudia kuzungumzia masala kama wanavyotaja wanachuoni, mas'alatun mukhtasara fi yaumi Arafa lighairi haj. Ni masala mafupi ambayo wayataja wanachuoni ya kuzungumzia siku ya Arafa lighairi haji, kwa yule asiyekuwa haji. Na hapa tuna tambihi moja kunako masala haya kutana haji haji. Mtu ataitwa haji kwa pale anapokuwa analazimiana na ile ibada, ndio anaitwa haji. Lakini akishaachana nayo, huyo jina hili alimlazimu kwamba yeye ataendelea kuitwa haji haji. La, ni kama vile wewe unapokuwa unaswali unaitwa musalli. Ukishatoka nje ya swala huwezi kukutana njiani ukuta yeye musalli. Sasa haya inabidi uchukue tambihi, sio kwamba kila anayefanya haji jina linamlazimu kwamba anabakia yeye bado anafanya haji. Jina hilo la haji litamlazimu pale anapokuwa katika ibada, lakini akishatoka basi jina ameshaachana nalo, kama vile unavyokuwa uko katika ibadati nyingine. Bwana, kwa nini huitwi muzaki? Kwa nini huitwi kwamba yule mwenye kutoa zaka, unaitwa kwamba yule alifanya haji? Kwa hiyo ni masala ambayo yanahitajia tambihi. Masala ambayo nimekusudia, kuna swali ambalo umeleta wanachuoni kwamba limadha Ashura yukaffiru sana wa yawm Arafa yukaffiru sanatayn. Wanaulizana wanachuoni kwa nini Ashura, siku ya Ashura katika mwezi wa Muharram, kwa nini inafuta madhambi ya mwaka mmoja, na kwa nini siku ya Arafa inafuta madhambi ya miaka 2? Ni masala ambayo ni daqiq, masala ambayo ni daqiqa, masala ambayo wameulizana wanachuoni, ambayo ni mafupi sana, kwamba kwa nini yaumu Ashura inafuta mwaka mmoja, madhambi ya mwaka mmoja, na yaumu Arafa yule mwenye kudirikiwa kufunga yaumu Arafa na akazishuhudia zile, lakini kwa yule asiyekuwa haji. Kaulizana kwa nini inafuta madhambi ya miaka 2? Jibu hili akalijibu al-Imam, akaijibu Ibn Qayyim, al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, akasema al-awwal, akasema ya kwanza, asema anna yawm Arafa, kwamba siku ya Arafa ipo katika siku, katika mwezi shahrul haram, ipo katika mwezi mtukufu. Yani kuitukuza, kuonyesha ubora wa siku ya Arafa kwa sababu inafuta madhambi ya miaka 2. Akasema siku ya Arafa ipo katika mwezi shahrul haram, katika mwezi mtukufu.
Ubora wake mwingine, qablahu shahrul haram, na kabla yake kuna mwezi mtukufu ambao ni Dhulqa'da. Wa ba'dahu shahrul haram, na baada ya mwezi ya siku ya Arafa au baada ya mwezi huu wa Dhulhijja kuna mwezi mwingine mtukufu kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba miezi mitatu, akitaja miezi mitukufu, thalathatu mutawaliyat, miezi mitatu mitukufu. Katika hizo miezi mitatu mitukufu katikati yake ndo kuna mwezi ambao wa Dhulhijja. Huu mwezi wa Dhulhijja kabla yake kuna Dhulqa'da na baada yake kuna mwezi wa Muharram. Kwa hiyo mwezi huu utakuta siku ambayo tunafunga ya Arafa ni siku ambayo ni bora, iko katikati baina ya miezi miwili mitukufu. Bikhilafi Ashura, bikhilafi yaumi Ashura, kinyume na siku ya Ashura. Ashura haipo baina ya miezi miwili ambayo ni mitukufu. Lakini ukitizama Arafa mwezi wake uliomo, kabla yake kuna mwezi mtukufu na baada yake kuna mwezi mtukufu. Kabla yake kuna Dhulqa'da na baada yake kuna Muharram, mwezi wa Muharram. Na akasema athani, na masala ya pili akasema yaumu Arafa, kwamba siku ya Arafa ni min khasais shar'ina, kwamba ni katika miongoni mwa mambo hasa ya sheria yetu, ya sheria Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bikhilafi Ashura, kinyume na Ashura. Ashura hii ni kwa umma wote, kwa nyumati ambazo zilizotangulia Ashura ilikuwa ni siku bora, kinyume na Arafa. Arafa ni hasatan katika sheria yetu sisi, sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema fadhuifa bibarakati Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo siku ya Arafa ikaongezewa barakati, ikaongezewa baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khairi zikaongezeka nyingi kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadi masala ambayo wanayataja wanachuoni, jibu hili la kuuliza limadha yaumu Arafa yukaffiru sana, kwa nini siku ya Arafa, siku ya Ashura inafuta madhambi ya mwaka mmoja, wa yaumu Arafa yukaffiru sanatain, na siku ya Arafa ambayo ni tarehe 10 ambayo tunaielekea inafuta madhambi ya miaka miwili. Ndio Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala akajibu swali hili kwamba yaum Arafa ni siku ambayo ipo katika mwezi mtukufu, shahrul haram, wa qablahu shahrul haram, kabla ya mwezi huu ya tarehe hii kuna mwezi mtukufu, wa ba'dahu shahrul haram, na baada yake kuna mwezi mtukufu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala siku hii akaitukuza ikawa inafuta miaka miwili, madhambi ya miaka miwili, kinyume na Ashura, kwa sababu Ashura ni kinyume na siku ya Arafa au mwezi wa Dhulhijja, kwa sababu yenyewe kabla yake ndio kuna mwezi mtukufu ambao ni mwezi huu wa Dhulhijja, kwa sababu kidogo baada ya mwezi huu wa Dhulhijja ndio inaingia Muharram. Kisha akataja faida ya pili kwamba Arafa ni katika miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akayapokeleza akayaweka katika khasa, kuwa ni khasa, ni maalumu katika sheria yetu hii, sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume na Ashura. Na vile vile ikaongezewa baraka, fadhuifa bibarakati almustafa, Allah subhanahu wa ta'ala akaiongezea baraka. Kwa siku ya Arafa ina baraka nyingi kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na faida hizi amezitaja Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Al-Fawaid, kitabu chake cha Al-Fawaid kataja faida hii. Nadhani kwa masala haya kwa muda huu yanatosha kuonyesha siku ya Arafa ni siku tukufu. Siku ya Arafa ni siku tukufu ambayo ina baraka nyingi kwa nyingi, kufuta miaka miwili, madhambi ya miaka miwili. Kwa hiyo mtu asije akakosa baraka zake na thawabu zake na kufutiwa madhambi ya miaka miwili. Watu wajitahidi wafanye jitihada zote na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape afya, atupe afya ili tudiriki siku hiyo aliyokuwa tuko katika hali ya afya, ili tupate kufutiwa madhambi, kwa sababu sisi tuna madhambi mengi.
Yale madhambi madogo ya kuteleza Allah subhanahu wa ta'ala apate kutusamehe. Nadhani kwa hapa, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.